Isipokuwa mwanzilishi wa chombo chenyewe mwenyewe ana utata, na ikiwa mwenyewe ana utata, chombo chenyewe kitakuwa salama? Bila shaka hakitokuwa salama. Chombo ninachokusudia kukizungumza ambacho jamaa wanatutaka tukiamini ni chombo ambacho kinaitwa msalaba. Kifaa hiki ni hatari sana, na tunawaona jamaa zetu huwa wanakiweka majumbani. Yaani mtu nyumba yake ameipamba vizuri, akaona haijaisha mapambo, amuweke Bwana Yesu akiwa uchi, kisha ameangikwa juu ya msalaba, amepigiliwa misumari. Hapo ndio anaona imani yake imekamilika. Leo tunaingia katika matatu, yaani katika matatu mtu ameona kabisa chombo ambacho kingefaa kabisa kumuonyesha imani yake kwamba iko sahihi ni msalaba. Tunawaona jamaa wanavaa, yaani jamaa wanavaa misalaba mishingoni, shingo zao wameweka chombo hiki cha msalaba. Lakini pia katika majumba yao ya ibada utagundua tu kwamba hili jumba hili linaabudiwa sio kuwa Mwenyezi Mungu, baada ya kuona ishara juu kwamba hili jumba hili lina msalaba. Lakini pia hawajaachia hapo. Baada ya maisha haya, roho zao zinapotengana na mwili, wanapoenda kuhifadhiwa katika mashimo ya ardhi, basi wanakujulisha pale kwamba aliyewekwa hapa ni mtu wa imani fulani, baada ya kuonyesha ishara ya msalaba. Sisi Waislamu, Allah kashamaliza kazi katika sura ya 4 aya yake ya 157. Hapa Waislamu hatutoki, na hatakuja mtu kutusukuma katika hili kwamba nyinyi muamini. Mwenyezi Mungu eshatolea mfano na akatoa ufafanuzi wa kutosha juu ya chombo hiki ambacho kina utata mkubwa. Hata wachungaji na waumini unapowaingiza katika mtanange huu, basi wanachanganyikiwa waanzie wapi wamalizie wapi. Lakini sisi Waislamu Allah kashamaliza kazi. Anasemaje Mwenyezi Mungu?
Sura ya 4 aya 157.
Naenda hapo mimi, inasemaje?
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, nasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo. Aha.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Ndiyo. Kuna watu wanasema, na mimi narudia tena, kuna kitu kinaitwa ukweli wa Qur'ani. Wasingetokea watu leo katika dunia tunayoishi, yani hajatokea mtu akadai haya madai yanayozungumzwa na Allah, basi Qur'ani inasema uongo. Lakini Qur'ani inawanukuu wao, ndio wanasema kwa ajili ya kusema kwao. Wanasemaje? Endelea.
Kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu
Ndio. Aha. Na kwa ajili ya kudai kwao kwamba Mwenyezi Mungu amemuua Isa, yani Masihi Isa mwana wa Maryam. Endelea.
mtume wa Mungu,
Tena na cheo chake alichopewa na Mungu cha utume. Endelea.
hali hawakumuua
Allah kashamaliza na katoa ufafanuzi wa wazi kwamba tukio hili halikuwepo. Endelea.
wala hawakumsulubu,
Sio kumuua peke yake, hapana, bali hata kitendo cha kumpigilia pale juu ya misalaba, hilo tukio halikutokea. Endelea.
bali walibabaishiwa mtu mwingine
Ndio, bali walibabaishiwa mtu mwingine
wakamdhani Nabii Isa.
kwa akili yao ilivyowatuma, wakasema hapa sasa aliyepigiliwa ni Nabii Isa. Hilo tukio sio la kweli. Huu ni mpango wa watu waingize watu fikra ambazo si za kweli, na watu bila kuangalia, bila mitizamo, wakaingia mtego huu na kukubali kwamba Nabii Isa ama Yesu kasulubiwa msalabani. Endelea.
Na kwa hakika wale waliohitalifiana katika hakika hiyo,
Allah anatoa ufafanuzi kwamba katika hili kuna ikhtilafu kubwa sana katika mpango huu wa msalaba. Allah anatoa ufafanuzi wake kwamba mpango huu umejaa ikhtilafu, watu hawajakubaliana, Watu hajakaa pamoja na kukubaliana juu ya tukio hili la Nabii Isa kwamba kafikishwa msalabani. Watu wenyewe wamechanganyikiwa. Ikiwa watu wamechanganyikiwa, wale ambao wana mpango huu, je, wale waumini wa ufagiaji watakuwa katika hali gani? Endelea.
Hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Safi. Aha. Endelea.
Inasema wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
Ndio wao kabisa hawana uhakika juu ya mpango mzima huu. Endelea.
la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa,
La kuwa kweli Nabii Isa aliangikwa pale juu msalabani na akafia pale. Endelea.
isipokuwa wanafuata dhana tu.
Wanachofuata hawa ni kushiba tu, walivyoshiba wakaota, baada ya kuota wakadhani tu kwamba tukio lilikuwa, lakini ukweli huu ni uchakachuaji tu wa kawaida. Nabii Isa ibn Maryam pale juu msalabani hajafika. Lakini Allah anasema kwamba hawa kwanza hawana hakika juu ya mpango huu. Tena imetokea ikhtilafu kubwa sana, wanazuoni wao hawajakaa pamoja na kukubaliana pamoja, wawe na kauli moja juu ya msalaba. Kila anayeamka anakuja na yake, na kila anayekuja na jambo lake linakuwa halina uhakika. Juu ya kutokuwa na uhakika, ili tukio si la kweli. Hata kijana mwenye jaketi yake pale anakubaliana na mimi kwamba Yesu hajawahi kufikishwa msalabani. Mpe maiki. Mimi sinaanzia hapo. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Pia wewe.
Asante sana. Mzima we?
Swala.
Mambo mazuri.
Kwa salama.
E bana, kuna watu waongo sana katika hii dunia.
Wakina gani hao?
Utakuonyesha ni wakina gani hawa jamani, waongo.
Yeah. Unasema aje?
Hii tabia ya kumsingizia mtoto wa Mariamu kwamba kapigiliwa pale juu msalabani, hawa si ni waongo kabisa.
Ehe. Ehe. Hapo mimi sielewi.
Huelewi hapo na hutaelewa.
Hapo siko. Labda unifunze nielewe.
Nikufunze uelewe, mpe huyo nikufundishe. Ili swala hili la msalaba, tatizo lake kubwa, aliyekuja kutengeneza chombo hiki kwanza ni kiumbe ambaye haaminiki na wanadamu. Huyu ni muongo. Tukio lenyewe litakuwaje? Mfano sasa, hebu nikuonje kidogo katika Qur'ani sura ya 7 aya yake ya 116, na kuonja tu, kisha nikurudishe katika maeneo yenu tuone vile utakukuluka katika maeneo hayo. Inasemaje?
716
We 7:16
7:16.
16 inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim. Inasema, akasema kwa kuwa umenihukumia upotovu.
Aha. Ndio 15 anzia unipe raha we.
Inasema, akasema Mwenyezi Mungu, utakuwa miongoni mwa waliopewa muda, lakini si mpaka wakati huo.
Ndio. Safi. Aha. 13 anzia nisikie raha.
Inasema, akasema Mwenyezi Mungu, basi shuka huko, haikuhafili, haikufaili kufanya kiburu humo.
Twende. Asante. Aha. Ndio. Aha. Safi.
Haya toka, hakika wewe u miongoni mwa waadilifu.
Ndio. Endelea.
Akasema, nipe muda nisife
Ndio. Ibilisi anataka mkataba na Mwenyezi Mungu. Baada ya kuona mambo magumu, akahiari sasa kwamba haya kweli yatanitokea, lakini nakuomba ya Rabb, nipe muda mimi nisiondoke katika hii ardhi mpaka. Endelea.
mpaka siku watapofufuliwa viumbe.
Endelea sasa.
Akasema Mwenyezi Mungu, utakuwa miongoni mwa waliopewa muda,
Ndio. Ehe. Akasema Mwenyezi Mungu, ombi lako ewe Ibilisi tumelikubali. Endelea.
lakini si mpaka wakati huo.
Hii unayotuwekea masharti, hii si mpango wa Mwenyezi Mungu huu. Mimi nimekuruhusu, lakini sio wakati huo. Endelea.
Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotevu, basi nitawakalia waja wako
Ndio. Safi. Ibilisi anatulia mahali, anataka kutengeneza chombo. Akasema, ili mradi ushanihukumia kwamba mimi ni wa motoni, basi nitawakalia waja wako. Ehe.
katika njia yako iliyonyooka,
Tena mahali nitaketi mimi ni katika njia yako iliyonyooka. Endelea.
Katika njia yako iliyonyooka, ili niwapoteze.
Safi. Kazi ya Ibilisi siku zote si kuwaonyesha watu njia ili waende kurithi ufalme wa mbinguni. La, Ibilisi kazi yake ni kupoteza watu. Endelea.
Kisha nitawafikia kwa mbele yao,
Anasema nitawafikia kwa mbele yao. Endelea.
nitawafikia mbele yao na nyuma yao, na kuumeni kuliani
Ndio, na nyuma yao na kuliani kwao.
na kushotoni kwao.
Tayari Ibilisi katengeneza msalaba. Kataa hiyo. Tayari kautengeneza msalaba baada ya kuweka ahadi. Endelea.
Wengi katika wao hutawakuta, hutawaona ni wenye kukushukuru.
Ndio. Hapa kuna watu ambao baada ya kuwakalia basi shukurani zao hazitaonekana kwako wewe Mwenyezi Mungu. Endelea.
Akasema Mwenyezi Mungu, toka humo,
Ndio. Akamwambia timua maeneo hayo.
aliyakuwa ni mwenye kudharauliwa na mwenye kufukuzwa.
Huyo ni Ibilisi. Na nikisema haya katika Qur'ani, hapo wenyewe wananiangalia kwa macho mbaya, wanasema hiyo sio msalaba, hapo ni Ibilisi kweli, lakini huo si msalaba. Sasa narudi katika kona yenu, Luka 2:22-3, kitabu cha Luka. Narudi katika maeneo yenu 22:3 3.
Luka 22:3, kitabu cha Luka inasema, Shetani akamwingia Yuda
Aha, ndio hapa tunamuona jamaa. Kama mtalalamika kule kwamba ile ni Qur'ani, lakini tunamuona kidume anaingia mzima mzima katika mpango. Baada ya shetani kuwepo katika maeneo hayo, akamwangalia katika watu, akaona hapa kuna uchochoro nataka kupita. Akaona sura hii, sura alivyoiona akasema hii inanifaa hii. Nani yuko mbele yake? Akamuona Yuda, akasema hapa nimepata pa kupita. Baada ya kumuona Yuda, shetani akafanyaje? Twende.
aitwaye Iskarioti,
Jina la pili anaitwa Iskarioti huyu jamaa.
aitwaye Yuda, samahani kidogo.
Ndi Mohamed.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale tenashara.
Ndio. Endelea. Ni mmoja katika wanafunzi 12. Endelea.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi anavyoweza kumtia mikononi mwao.
Wa makuhani. Twende. Asante.
Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha.
Aha.
Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwapo mkutano.
Ya kufanyeje? Endelea.
Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu, ambayo ilipasa kuchinja Pasaka.
Safi. Aha.
Akamtuma Petro na Yohana.
Imetosha. Kwa hiyo shetani anashiriki. Na mtu atakayelikataa ili andiko alikataa sasa hivi kabla sijashuka. Shetani alimuingia Yuda aitwaye Iskarioti, na Yuda akasalitiwa, Yuda akaingiwa na shetani. Baada ya kuingiwa na shetani, kwa imani yenu akamsaliti Bwana Yesu. Lakini tunaona kuna kitendo cha hela kimetumika pale, hongo imetumika katika mpango huo. Jamaa baada ya kuliona hongo, kibunda kimekuja vizuri, wakakubali kuchukua pesa. Yuda akamsaliti Yesu kwa imani yenu, sio yetu. Chukua maiki.
Umeongelea Ibilisi ukakuja ukarudi kwa Yuda. Kwanza mwalimu, naomba unifundishe
Na
Ibilisi ni nini?
Ibilisi ni sifa, ni sifa.
Yeah. Ni? Ibilisi ni sifa. Kivipi?
Ukifanya mambo maovu hata wewe unaweza kuwa ibilisi.
Yeah. Ni sawa. Before tuendelee,
Kubali hilo kwanza.
hii sitakubali.
Utakubali.
Hapo siwezi kubali.
Wewe unafanya dhambi.
Mimi Mwenyezi Mungu ndiye anajua.
Wewe unafanya.
Mwenyezi Mungu ndiye anajua.
Wewe ndio unafanya ufanye.
Naweza fanya bila kujua.
Na bila kujua, sio?
Yeah.
Vile nakuona
Yeah.
kweli.
Yeah. Hata mimi nashuku wewe.
Kwa hiyo hapa kila mtu anamwogopa mwenzake. Inna lillahi. Sasa kakaangu, Ibilisi ama shetani, shetani ni vitendo unavyovifanya viovu. Kuna muasisi ambaye huyu huwashawishi watu wafanye mambo kinyume na Mwenyezi Mungu. Yale yote Mwenyezi Mungu aliamrisha wakayakataa, na yale Mungu ameyakataza wao ndio wanayefanya,
Yeah. Ibilisi wanafanya.
sio Ibilisi wanafanya. Hata wewe
Mimi siko hapo.
hawako vizuri kwa maasia.
Mimi siko hapo.
Ufanye dhambi.
Nimekuambia nizafanya bila kujua.
Asante sana.
Yeah.
Kwa hiyo Ibilisi kwenu ni mzuri ama mbaya?
Ibilisi. Labda wewe unifunze.
Kwenu mimi kabla ya kukufunza wewe. Kwa sababu sisi mara nyingi tunapoanza jambo letu tunasema a'udhu billahi minashaitani rajim. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwanza utukinge na shetani
Mungu awakinge na shetani
kabisa. Huyu shetani ndio aliyelaaniwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Tunaanza mambo yetu.
Kwa hivyo Allah anakataa Ibilisi.
Nani anakataa?
Allah.
Allah sio kwamba anakataa, anatuonya sisi. Na huyo jamaa ni adui sana. Kwenu inakuwaje?
Haya, tolea haya.
Nini?
Tolea hiyo haya.
Inayosemaje?
Allah anakataa Ibilisi.
Wewe unamkubali kabla nikutolee?
Hapana. Sio unanifunza.
Subiri.
Wewe ni mwalimu, mimi ni mwanafunzi.
Ili nikufunze, tusifunzane mambo ambayo yako wazi. Wewe unamkubali ama unamkataa?
Mimi namkataa.
Na mimi namfanyeje?
Mimi sijui.
Na mimi namkataa. Sasa tunafunzana nini hapa? Kataa wewe useme namkubali, tuingie katika mafundisho. Ikiwa wewe unamkataa na mimi namkataa, nini tunafunzana?
Na Qur'ani ikikubali.
Ikikubali nini?
Ibilisi.
Aya, toa aya.
72 Mwanzo.
Inakubali Ibilisi kwamba kafanya nini? 72 Mwanzo, Qur'ani haina. Mpe. Mpe kwanza. 72 Mwanzo hakuna Qur'ani.
Wewe nisomee, acha mashasa. Hapo ni siasa mwalimu.
Asa asome nini?
Soma haya.
Asome aya gani?
Sini haya. 72 Mwanzo.
Hakuna 72 Mwanzo.
Sura Jini.
Hakuna hiyo. Ataitoa wapi?
Sawa. Ama mimi mwenyewe nijisomee.
Sawa nini? Usome nini?
Nasoma nini? Sitakusomea Qur'an.
Ngapi ngapi?
72 Sura Jini.
Nini? Mpe aya ngapi?
Si unisomee nini bao unataka kukwepa ama ni nini? So umesema mnakataa.
Yaani wataka kuleta Biblia kwa Qur'ani.
Ni sawa.
72 Mwanzo. Hakuna 72 Mwanzo. Sema 72:1 wewe. Qur'ani msomee sasa.
Mwanzo na mwisho tumewashikilia huko.
Hiyo Mwanzo ni Biblia hiyo. Vitabu vitano vya Musa. Twende na robo.
Bismillahirrahmanirrahim. Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qurani likasema, hakika tumeisikia Qurani ya ajabu inaongoza katika uongovu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Safi. Ndio. Safi. Ndio. Sana. Safi. Endelea.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Maliza atakapokataa hapo chini. Twende.
Hakujifanyia mke, hakujifanyia mke wala mwana.
Rudia tena. Wala mpe. Haya.
So umesema mnakataa
Nini?
Ibilisi.
Inna lillahi.
Na hapa tunaona amesikiza Qur'ani ya ajabu.
Nani?
Sijui.
Si unaona sasa? Wewe kwanza nikuulize vizuri. Hebu tingisha hiyo kichwa yako hivi.
Labda tingishe hiyo hapo chini nione na hapo.
Mimi naona kuna mahali umepita.
Wewe umefanya nini?
Hebu rudia hiyo aya. Rudia hizo aya kwanza.
Umepitia mahali?
Labda umepitia mahali.
Wewe umepitia mahali.
Nilikuwa nataka utingishe hivi kwanza. Hebu mpe sasa.
Kama umepitia mahali unasema
Mpe sasa nikuonyeshe kitu. Hebu zirudie hizo aya.
Kusema Idrisa amepitia mahali hata Iblisi mwenyewe anakushangaa.
Anastuka kwa sababu hajawahi.
Hajawahi.
Huo ni mpango wenu. Sasa hebu angalia aya alizozitoa, wanazungumziwa majini. Huyu anasema Ibilisi. Ndio nikamuuliza, umepita njia ya Kariobangi ama umekuja moja kwa moja? Angalia vile unavyotoa aya na maneno yanatoka katika mdomo wako. Rudia hizo aya.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini.
Sema. Mpe nani hao?
Majini.
Sio nini?
Ibilisi ni nini?
Aha. Mpe sasa huyo.
4:8 kitabu cha Mathayo. Sasa nataka twende huko, tunakuuliza na wewe huko, twende 4:8 Mathayo
Kitabu cha Mathayo
4:8. Huu hapo anazungumziwa ni majini, sio ibilisi. Kundi moja la majini limesikia Qur'ani ya ajabu likasema hiyo ni majini, sio ibilisi. Kaka, usivamie vamie mambo bana, nenda taratibu.
4:8 Mathayo nasema,
Hebu tuambie hapo, twende.
kisha
Mpe nani huyo?
Ibilisi
Mpe maiki. Nani huyo?
Ibilisi mimi simjui.
Unamjua huyo? Haumjui? Mpe tena, endelea. Ehe,
nasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa
safi. Ehe, safi, ndio, asante. Nini? Haya yote nitakupa
ukianguka kunisujudia.
ikiwa utanisujudia, utaweka paji lako la uso chini, milki yote ya dunia itakuwa mali yako. Endelea.
Ndipo Yesu alipomwambia,
Yesu akamwambia Ibilisi,
nenda zako Sheitani.
mpe nani huyo
Ibilisi na Yesu
na nani huyo? Rudia tena hapo.
sana
Aliwauliza Ibilisi ni nani? Ndio nakupigia maneno.
si ni shetani.
Kumbe Ibilisi ni, unamkubali eh?
Shetani mimi labda wewe tu.
Ulimwacha tena? Uliachana naye eh?
Mimi tulikuwa tumekubaliana lini?
Hamjawahi kubaliana?
Nisomee hiyo andiko ya kukubaliana na
Mpe sasa, namsomea andiko la kukubaliana. Wewe 22 hiyo 3 nikubaliane naye sasa.
Mathayo
We Luka tulikotoka huko. Anasema hajawahi kukubaliana na Ibilisi.
22.
Na kama leo katika kiwanja hiki utamkataa Ibilisi, basi leo wewe unatamka shahada, unakuwa Muislamu. Kama utamkataa kidhahiri kwamba hauna mpango naye, utatamka shahada. Wapi wamekubaliana na Ibilisi huyu bwana? Twende.
Sheitani akamwingia Yuda.
Aha. Mpe kwanza, nani huyo?
Shetani Yuda.
Amemwingia nani? Twende katika maeneo sasa, twende.
Sasa Yuda ni mimi.
Labda ni wewe.
Wewe uko na maneno.
Hiyo kofia naona si ilikuwa ya Yuda hiyo. Twende sasa, ehe.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariot, naye ni mmoja wa wale tenashara.
Safi. Ehe. Twende kabisa. Ndio.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atavyoweza kumtia mikononi mwao.
Ehe, akasema nao. Safi. Endelea. Twende.
Wakafurahia, wakapatana naye kumpa fedha.
Ehe.
Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwapo pasipokuwapo mkutano.
Ya kufanyeje? Twende. Mpe tukio hilo. Sawa? Hilo ni tukio hilo. Sawa.
Nasikia
Nani alianzisha tukio hilo?
Yuda.
Ha?
Yuda
Baada ya kuingiwa na nani?
na shetani.
Kabla Yuda aingiwe na shetani, ashawahi kumsaliti Yesu?
Siuendelee na maandiko.
Nauliza swali. Kuna siku yoyote Yuda hajaingiwa na shetani aliwahi kumsaliti Yesu?
Hapana.
Baada ya kuingiwa na shetani akamsaliti nani?
Yesu
Kitendo hicho cha Yesu kusulubiwa kilifanikiwa ama kilikataliwa? Tukio lilitendeka ama halikulitendeka kwa imani?
ilitendeka ya
Lilitendeka. Baada ya mpango wa nani?
kwa shetani.
Wewe unamkatalia wapi shetani?
Mimi namkataa.
Kwa nini? Kama sio shetani, msalaba ungekuwa?
Wacha malize maandiko, wacha kusoma Biblia nusu nusu.
Nauliza swali, nauliza swali, nauliza swali.
Malizia andiko kwanza.
Mpeane maiki. Mpe kwanza. Chukua na maiki. Kitendo cha kusalitiwa.
Ndugu yangu, ukitaka tuzozane, soma andiko yote.
Ngoja kidogo. Twende taratibu. Haya, peana maiki. Wewe unafikiri kurudisha maiki huo mchezo? Huko anakoenda najua tayari huko sitoweza. Anasema wacha tusome. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu, wewe msalaba bila ibilisi. Kuna msalaba hapo? Lazima mwanzilishi awepo, atengeneze chombo kisha umini mkifate. Hebu Waislamu mkono juu. Sheikh, ikiwa hutanyoosha mimi nitakuita tu hapa mbele. Na nikikuita nakupa maiki kabisa. Hebu kaka, hebu nikusalimie. Naona umebeba kabisa. Salimie tu. Salimie tu. Heshima ni kitu ya maana. Ingia tu salimie. Hivi ndugu yangu nikuulize. Mfano umeitwa katika zile familia kubwa kubwa.
Zinamiliki makampuni na nini, ukaambiwa njoo, si ungekuja? Hebu njoo sasa salimie. Salamu tu peke yake, njoo salimie. Inna lillahi. Lakini angeitwa hapo na wale wakina Jeni. Huyo. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu tunyoshe mikono. Waislamu tunyoshe mikono. Hebu nionyeshe pale. Hebu nionyeshe katika maeneo. Maana siku hizi watu hunyoosha mikono hivi hivi. Haya. Hebu tuchukue swali. Tuchukue swali kwanza, tuanze kwa nani? Nani mtu hapo? Hebu waliokaa hapo naomba mtu anyoshe mkono. Waliokalia viti kama kuna mtu hapo. Wewe ni mtu wewe. Haya, uko peke yako sio? Hao wengine. Haya, lete swali kaka. Wewe kakangu.
Habari ya saizi.
Safi sana, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Wewe pia nawe.
Una imani Yesu kasulubiwa msalabani?
Najua.
Unajua ama una imani hiyo?
Ni beyond imani, najua.
Unajua kafanyeje?
Kasulubiwa.
Kwa andiko.
Ha?
Kwa andiko.
Kwa andiko. Hebu soma Revelation 13:8.
Haya. Kitabu cha
Revelation ndio kwa Kiswahili. Wewe buda, Revelation ndio kwa Kiswahili.
Suko naye Muhammad.
Okay, na mwenjoy.
Haya, mwenjoy. Kwa hiyo una uhakika na tukio hiyo kwamba ni la kweli, sio? Haya, subiri mvua, twende. Inasemaje?
Kitabu Ufunuo Yohana 13:8.
13:8, twende mwendo mdundo.
Nasema kidogo. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudia, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha. Hiyo sio.
Yaani imekuwa kiamaiko tena.
Yaani huyo tena.
Hivyo sasa.
Nani huyo kachinjwa?
Mwanakondoo.
Hapa Kariobangi.
Sasa mi nataka uokoke tu. Hizo swali za jaba je.
Kwa hiyo kwa imani ya Biblia Yesu kachinjwa.
Ha?
Kachinjwa sio?
Azi ukiunderstand kuchinjwa, ukiunderstand kuchinjwa kama kukatwa, hiyo ni shauri yako. But wewe unajua
Hapo inasemaje?
Unajua chenye inamaanisha.
Wewe tuambie hapo imeandikwaje?
Hapo imeandikwa mwanakondoo aliyechinjwa kabla, ni kabla before the foundation of the world.
Asante. Sisi tunajua kwamba kondoo kazi yake ni kuchinjwa. Kwani kondoo wataenda kuuliza kazi kwenye SGR?
All right. Ami sijui bana.
Hawezi, kazi yao ni kuchinjwa.
Twende tu kwa Bible bana.
Tena Kariobangi pale mambo super.
Sawa.
Kwa hiyo kwa imani yenu huyo mwana kondoo nani?
Yesu sasa.
Kwa hiyo kumbe Yesu kafanyeje?
Ka?
Kafanywaje?
Alichinjwa kabla.
Alichinjwa. Kwa hiyo ukimsikia mtu kasema kasulubiwa, ako sahihi?
Yeah. Sasa umesikia hapo imesemaje?
Alisema kwa mujibu wa andiko hilo.
Aya, tulia, tulia, rudia.
Aha.
Tulia hapo.
Rudia.
Nasema
Yesu ana jamani, jamani, jamani. Kamfanyia nini mtoto wa mwenzenu huyu? Mwana wa Mariamu kawakosea nini? Mara kawekwa uchi kapigiwa misumari. Mara amechukuliwa eti ni kondoo kaenda kuchinjwa. Wewe mtoto wako akisingizia haya mambo utakubali? Huyo mama kuna siku atafufuka aanze na nyinyi. Kwamba nyinyi hamna tabia hata kidogo. Kawafanyia nini mtoto wangu?
kwa viboko tena.
Atatandikwa nyeunyo. Inasemaje?
Nasema nani?
Aha.
Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudia, ila ambaye
Safi. Aha. Ndio.
jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa.
Aha. Ndio. Aliyefanyaje? Mpe. Umetoa ushahidi katika kitabu chako kwamba Yesu kafanyeje?
Yeah. So
Hakuna soo wala 50 hapo.
sasa usikie sasa. Unataka chuani ama?
Afadhali tuane.
Kwa hiyo verse inasema kabla
Aha.
msingi ya dunia mwana kondoo ali.
Ndio. Alichinjwa. Ndio.
Now from that verse anatumia typology ya kondoo.
Lakini kumbe kafanyeje?
Sawa. Haya, soma Matthew 27.
Mimi nataka tukubaliane na wewe. Tukubaliane na wewe.
Yes.
Kwa mujibu wa andiko umetoa, Yesu kafanyeje?
Before the foundation of the world.
Kafanyeje?
Kachinjwa.
Mpe Jaki. Jaki una chati. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Nawe pia
Kumbe Yesu kafanyeje?
amechinjwa.
Amechinjwa. Sasa hebu tuelezeni.
Tena ni mwana kondoo, sio?
Ndio.
Tena kachinjwa, sio?
Sasa utanipatia dakika moja nielezee?
Hiyo ya kuchinjwa. Sasa kabla tueleze kuchinjwa, si ni kondoo, mwana kondoo, si ni kweli?
Ni sawa kulingana na maandiko.
Kisha mwana kondoo kachukua kisu kafanyeje?
Kachinjwa.
Kachinjwa. Anuari, mimi mambo ya kisu kisu kuchinjana simo. Hebu jaribu kuona kama kachinjwa kweli na nyama zimepelekwa wapi. Baada ya kuchinjwa hizi nyama zilichomwa ama zimechemshwa na watu walikunywa supu? Hebu tueleze vizuri.
Haya, Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, takbir. Ile speaker inafanya kweli? Imenyamaza eh? Haya, nani ana swali hapo? Jack, habari yako?
Nzuri sana.
Swali yako?
Oh.
Tunafundishana eh? Swali yako ni gani?
Swali yangu iko tu hapo hapo pale tumetoka kwa hiyo mada.
Ehe.
Nimeona Sheikh wetu Idris alikuwa anajaribu kuileta kulingana na vile anaelewa.
Naam.
Lakini vile tunaielewa kwetu si hivyo vile yeye anaielewa ama vile mnaielewa.
Kabisa.
Sasa ni kama mfano sahi kwa Biblia kuna vitu zingine zimetumika metaphorical. Yaani ndio uielewe.
Hatuna shida na metaphorical wala kuielewa. Swali yako ni gani?
Okay, swali yangu ni naji-explain ndio msitusikia.
Tunaanza kujiexplain sana. Swali yako.
Swali yangu ni hii. Nimesikia akisema Yesu hakusulubiwa.
Hapana, alisema hakuchinjwa.
Sawa, alianza na kama Yesu alikuwa msalabani.
Ehe. Swali yako?
Sasa swali yangu, nyinyi mnasema Yesu hakusulubiwa. Ni nani alisulubiwa?
Si tumesema sio Yesu. Sasa huyo hatuna kazi naye, tuna kazi na Yesu sisi.
Nani alisulubiwa? Aya, nani alibabaishwa?
Hatuna shida na mwenye kubabaishwa. Sisi, our business, our subject is about Jesus. And Jesus was not crucified. He was not killed. Any other party is none of our interest. Umenipata vizuri eh? Haituhusu ndewe wala sikio. Yesu ni Muislamu, nabii wa Kiislamu, tunampenda. Tunasafisha zile uongo aliyosingiziwa. Moja ni kudai ameuawa msalabani kwa ajili ya dhambi ya wengine. Ni uongo hiyo. Nyingine ni kudai ni mwana wa Mungu, pia ni uongo. Nyingine ni kudai kwamba Yesu ni Mungu, pia tunasema hiyo ni uongo. Ukweli ni kuwa Yesu hakuuawa msalabani na alikuwa ni nabii wa Mungu, mtume wa Mungu na aliokolewa. So sisi business yetu na interest yetu ni Jesus. Any other party ambayo sio among the prophets na messengers wa Mungu, hatuna shida na wao. Umenipata vizuri eh?
Nakupata. Sasa
Nyinyi huwa mnasema Yesu alisulubiwa katikati ya waizi wawili, si ni kweli?
ndio.
Na si imeandikwa?
Ndio.
Wa kulia alikuwa anaitwa nani?
Jina zao nao sikumbuki. Najua tu ni waizi wawili.
Na wa kushoto?
Hata sijui.
Mbona msijue jina yake? Kwa sababu hamuko interested na hao, si ni kweli?
Ndio.
Mko interested na nani? Aliyekuwa katikati.
Ndio.
Lao hao wangekuwa ni katika interest ya Kikristo, basi wangetajwa, si ni kweli? Na ingekuwa ni topic of its own.
Ndio.
Lakini kwa sababu hao waizi wawili walionekana in one scenario na hawakusikika tena, wala majina yao haijulikani. Haijulikani baada ya hapo walienda wapi, au walifufuka, au walifanyaje, hawajulikani. Kwa sababu sio subject, sawa eh? Subject ni yule aliyekuwa katikati, si ni kweli?
Ndio.
Same. Sisi pia yule aliyesulubiwa badala ya Yesu sio subject yetu. Subject yetu ni Yesu kuokolewa na Mungu kumwokoa na kuhakikisha kuwa hawatamuua. 3:54 Qurani. Mtatuelewa tu. Yaani hapa msipotuelewa sisi nyinyi wa Kristo, sijui mtaelewa nani? Sisi mtatuelewa tu kwa sababu ndio mabwana wenu sisi wa kuwafundisha haki.
3:54.
Mkitukosa sisi mnaenda motoni.
Soma hiyo.
3:54 nasema Bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje kitabu cha Allah?
Na Mayahudi walifanya hila
Na Mayahudi walifanya hila
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao,
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
na Mwenyezi Mungu ndiye bora wa kulipindua hila za watu wabaya.
Mpe. Mayahudi walifanya nini?
Walifanya hila.
Ya kutaka kumuua nani?
Yes.
Yesu, sawa eh? Wakawa wanamsingizia mengi ambayo ni ya uongo na wakatumia tactic mbalimbali ili wamwangamize. Lakini Mungu ni nani? Mungu ni yule yule. Alizipindua hizo plan zao zote, zikaenda upande upande, ikaenda mahala wasikokielewa. Enda 55 usikilize.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Ehe, akasemaje? Ya Isa inni mutawafika, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
hawatakuua hao maadui,
Maana yake hawatakuua hao maadui
na nitakuleta kwangu
na nitakuleta kwangu.
na nitakutakasa na waliokufuru.
Mpe. Umeona hiyo maneno vile iko clear?
Nimeona.
So sisi tuna deal na Yesu. Hata hao Mayahudi ukiniuliza majina zao waliohusika kutaka kumuua, hatutakutajia kwa sababu we are not interested of those evil doers. Wabaya sisi hatuhusiana na wao, tunamtaka huyu wetu mwema Yesu. Sisi tunajua hawakumuua wala hawakumsulubu, wama kataluhu yaqina, kwa hakika hawakumuua. Sasa nyinyi mnaodai kauawa, kwanza mna contradictions kibao sana. Kwanza huyu mnayedai ameuawa na wanadamu, si mnasema ni Mungu au msemi ni Mungu? Wewe ni Mungu si Mungu?
Kuna mali ilipokea hadi
Na asema hivi, huyu mnaidai kauawa na Wayahudi, alisulubiwa akiwa uchi, kustum peke yake kwa juu ya mti, si huyo ndo mnasema ni Mungu?
alisulubiwa akiwa uchi wapi?
Nyinyi mnaosema nyinyi alisulubiwa akiwa uchi,
Sawa, wao.
Wakristo, wewe pamoja na Wakristo wenzako mnasema Yesu alisulubiwa uchi, tena hana nguo, kifua nje, si ndio mnasema ni Mungu huyo?
Oh, nataka kunitega wewe.
Nakutega ndio uingie vizuri. Nasema hivi, nakutega kwa sababu imani yako ni ya mtego mtego. Si Yesu ni Mungu?
Mimi sijasema hivyo.
Ati nini?
Mimi umeniona nimesema hivyo?
Umeruka sasa.
Mimi wewe ndio unasema ama?
Ameruka imani ya Yesu kwa Mungu.
Ah, wewe ndio unasema hivyo.
Jack Chirac, kwani ushaachana hiyo imani siku hizi?
Mimi nimeongea. Mimi sijaongea.
Nasema hivi, hiyo imani ya kusema Yesu ni Mungu ushaacha siku hizi?
Unajua nyinyi Waislamu mnapenda hiyo mada sana. Hiyo mada ya Yesu ni Mungu.
Hiyo mada nasema hivi, hiyo mada hatutaacha hata siku moja, kwa sababu hiyo mada ndio inawapeleka motoni tena mzima mzima, kwa sababu ni mada ya shirki.
Hiyo mada mnapenda sana.
Hiyo mada ni mada ya shirki, na maadamu ni shirki, basi lazima sisi shirki tuikemee. Mnaacha kumwabudu Mola wa walimwengu, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, mnaanza kuabudu binadamu Yesu aliyezaliwa na mwanamke. Ametokea mahala, huyu Yesu ametokea mahali mkojo huwa inatokeaga, kisha mnasema ni Mungu. Hii inaingia akili kweli? Mahali mkojo inatokea ndo Yesu anatokea, anazaliwa. Wewe ushaiona mwanamke akizaa?
Mimi?
Hivyo Mungu anaweza tokea mahali kama hiyo? Kwa akili yako tu ile ulizaliwa ukakula githeri, ile ya kawaida tu inaweza.
Wacha tusiongelee hapo, tutakuwa tunakufuru. Tutakuwa tunakufuru.
Umenipata vizuri Jack Chirac?
Unajua tukiongelea Mungu mwenye ameumba kila kitu.
Nasema hivi, sio sisi tunakufuru, nyinyi ndio mlikufuru kwa kusema Yesu ni Mungu. Mtu ambaye amezaliwa na mwanamke na ametokea mahala chafu, kisha mnakuja mnasema ndiye Mungu. Sasa hiyo kama sio kufuru ni nini, Jack Chirac?
Sasa hapo nani amesema hapo ni kuchafu? Iko wapi kwa andiko yoyote?
Mpe nikuonyeshe 24:5 Ayubu.
Sawa.
Kwani kuna kitu utauliza utashindwa kujibu? Anauliza wapi nasema hapo mahali ni chafu. Wewe unajua ni safi eh? Mpe kwanza. Unakunywanga mkojo eh?
Nani mimi? Kwa hivyo wewe binadamu wewe ni mkojo.
Nasema hivi, hiyo mahali mkojo inatokea itakuwaje safi Wakati mkojo ni bakteria na ni chafu, na mtu akikojoa anafaa aoshe.
Mtoto
Kweli uongo? Sasa Mungu ni mkojo, anatokea mahali ya mkojo, eh? Mpe asome kwanza. Huyu mtu sijui kama ananielewa huyu.
Inasema 25:4 kitabu cha Ayubu.
Ehe. Kisha Jack, sisi hatutukani imani yako, ni akili tunakufungua uone kwamba hii kitu sio sawa. Usione kwamba hatuna other business, we have so many business to do. But wakati mlisema Yesu ni Mungu, hiyo ndio imekuwa ni business yetu sasa. Hiyo ndio imekuwa sasa ni business yetu. Tumeachana business zingine zote, kwa sababu lazima tumnusuru Allah, lazima tuweke haki haki mahali pake na uongo uongo mahali pake. Mkiacha kusema Yesu ni Mungu, basi sisi pia tunaacha. Manabii walikuwa wanatumwa watu kwenda kuwaelekeza katika tauhid. Mtume anakuja anasema qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Sio mchezo, wewe unaona ni kitu kidogo, lakini hiyo maneno ni kufuru kubwa sana. La Mwenyezi Mungu angetaka kuwaadhibu kwa sababu ya maneno yenu ya kusema Isa ni Mungu au kusema ni mtoto wa Mungu, hii dunia haingekalika, mpaka Waislamu wangeadhibiwa, hakuna hata mtu mmoja angebakia. Lakini Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim. Mnasema Isa ndiyo Allah na anawaacha tu, anasubiri hiyo siku utakuja kufa ufike mbele yake akwambie mimi nakaa mwanaume kama wewe, kisha umjibu. Soma hiyo.
Inasema kitabu cha Ayubu 25:4.
Ehe,
Basi mtu awezaje kuwa na haki
mtu anawezaje kuwa na haki mbele ya Mungu?
mbele ya Mungu?
Mtu atawezaje kuwa haki mbele ya Mungu? Endelea.
Au awezaje kuwa safi
Au awezaje kuwa safi zaliwa
aliyezaliwa na mwanamke?
mpe? Hiyo ni Biblia, ni Qurani.
amesema tu mtu anaweza kuwa aje safi akiwa amezaliwa na mwanamke.
Aliyezaliwa na nani? Kwa hivyo mtu yeyote, subiri, subiri, subiri kidogo.
Wewe unaichukulia out of content
Mtu anawezaje kuwa safi aliyezaliwa na nani?
na mwanamke.
Kwa hivyo akizaliwa na mwanamke, mtu huyo si nani?
Hiyo sasa ni wewe umeweka.
Sasa si ngoja, shule hujaenda Jack Chira, hebu fikiria kidogo. Nikisema hivi, ngoja kidogo. Nikisema hivi, unajua tumeenda shule kutafuta the front meaning na the behind meaning.
Ndio.
Nikisema saa hii si mchana, mfano nimeongea si mchana, ina maana ngapi?
Mbili.
Kwanza sio mchana, pili maana yake ni usiku, kwa sababu ndio kinyume ya nini?
Ya mchana.
Sasa usije ukaniuliza wapi alisema ni usiku. Umenipata vizuri? Kwa sababu mtu yeyote alienda shule ni mtu wa kufikiria na kuangalia maana zote mbili, sawa?
Ni sawa?
Atakuwaje safi mtu aliyezaliwa na nani?
Mwanamke.
Kwa hivyo aliyezaliwa na mwanamke si nini?
Amesema si safi.
Ndo, yani lugha hiyo, matumizi ya lugha ni kama nikisema si mchana, automatically mwenye akili anajua ni nini.
Ni usiku.
Nimetaja usiku mimi katika sentensi, lakini maana iko clear, si ni kweli?
Hapana. Ndio.
Kwa hivyo hii ni lugha tu Mungu ameeleza. Alikuwa na uwezo kusema mtu yeyote aliyezaliwa na mwanamke ni mchafu, angesema, lakini ingekuwa ni harsh word, ingekuwa ni maneno makali sana, sawa eh? Lakini anaipunguza ile makali, anaisema anawezaje kuwa msafi aliyezaliwa na nani?
Sawa sawa. Na mwanamke.
Kwa hivyo mtu yeyote aliyezaliwa na mwanamke asiseme yeye ni msafi.
Ni sawa.
Umenipata vizuri? Kwa hivyo Yesu aliyezaliwa na mwanamke na yeye si nani?
Nakupata. Sawa, sio msafi kulingana na wewe.
Kwa hivyo Mungu wako si?
Sawa vile umesema.
Unaona sasa, unaona vile unavyoenda sasa. Sasa mtafanyaje mwana mtoto aliyezaliwa na mwanamke, mtamfanyaje kuwa Mungu?
Aya, sawa, acha nimekupata hapa, niulize swali.
Uliza, wewe unaiamini Yesu Mungu?
Mimi naamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Si Mungu?
Nimesema mimi naamini mwana wa Mungu.
Ndio nataka tuelewe. Unaamini Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na hao wanaosema Yesu ni Mungu, unakubaliana na hao?
Na sasa nilikuwa nataka ukuje hapo. So umesema kuna watu wanasema Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu, eh. Ambao mmoja wao ulikuwa ni wewe, umetoka saa hii. Wewe ulikuwa ukituambianga Yesu ni Mungu hapa.
Agoja. Tungoje kwanza Anwar.
Na utuambie uliacha tarehe ngapi, siku gani? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa ukikuja hapa ukisema Yesu ni Mungu. Lakini tueleze hiyo imani uliacha lini?
Sasa naomba nikuulize swali.
Niulize.
Umesema kuna watu wanasema Yesu ni Mungu.
Kabisa.
Hao watu wanatumia kitabu gani?
Mimi sijui hata tunawaulizaga wanatumia kitabu gani.
Kwa hivyo hawako hapa.
Labda ni wewe, hatujui tu. Wewe unatumianga kitabu gani kusema Yesu ni Mungu?
Nimesema, kuna mahali nimesema.
Oh, hauamini.
Unajua umeona swali yangu unaitoroka.
Haya, sawa, sasa nimekuelewa vizuri.
Unaona swali yangu umeitoroka.
Kwa hivyo wale wanaosema Yesu ni Mungu lazima tutafute ni kitabu gani wanatumia, si ni kweli?
Nilikuwa nataka unisaidie wanatumia kitabu gani?
Mpe huyo huyu hapa, unaenda mbali wapi?
Unataka kutupiganisha sasa.
Mpe huyu Rasta wewe, mpe Rasta, mpe Evans.
Naitwa Evans Magagi.
Wewe unasemanga Yesu ni Mungu?
Biblia imesema.
Wewe unasemanga,
Biblia imesema. Mimi nasadiki
unasadiki ukisema Yesu ni nani?
Mungu.
Unatumianga kitabu gani?
Biblia.
Mpe Jack. Umejibiwa, umeambiwa ni kitabu gani?
Ulikuwa unataka kutupiganisha na ni wangu.
Ngoja kidogo.
Wacha ni deal na wacha kutoroka kwa Eva.
Nasema hivi, wewe subiri. Wewe uliniuliza hawa wanaosema Yesu ni Mungu wanatumia kitabu gani?
Unajua Anwar umekuwa mjanja, umekuwa mjanja.
Subiri, Jack, nisikize. Wewe ndio uliniambia hawa wanaosema Yesu ni Mungu wanatumia kitabu gani? Tukampata mmoja akasema anatumia kitabu gani?
Sasa amesema anatumia Bible.
Na wewe unayesema Yesu si Mungu ni mwana wa Mungu unatumia kitabu gani?
Mimi nimesema Yesu ni mwana wa Mungu na anatumia Bible.
Na yeye anatumia kitabu gani?
Amesema anatumia Bible.
Na wewe unatumia kitabu gani?
Natumia Bible.
Kwa hivyo watu wenye imani mbili tofauti wanatumia kitabu ngapi?
Ni sawa Bible. Sasa na naomba tuachane na huu.
Kwa hivyo subiri kidogo, subiri kidogo. Sasa kati ya nyinyi wawili nani mkweli nani mwongo?
Utampatia mic atakujibu.
Wewe, mimi nasema kati ya nyinyi wawili, wewe utoe maoni yako na yeye atoe yake.
Haya sawa.
Kati ya wewe unayesema Yesu ni mwana wa Mungu na huyu anayepinga akisema Yesu ni Mungu, nani mkweli nani mwongo?
Anwar, tunaomba tuniulize swali yangu. Naomba tuniulize swali yangu juu unaitoroka.
Haya, sawa. Kwa hivyo wewe huamini Yesu ni Mungu?
Utajua tu kwa hii swali yangu yenye nitauliza.
Haya, uliza
Na naomba ikuwe mimi na wewe wakati wa Evans tutadili na Evans. Sasa swali yangu ni umesema kuna watu wanasema Yesu ni Mungu, si ndio?
kabisa.
Na nikakuuliza wanatumia kitabu gani? Juu wewe obvious umedeal na wao, unajua wanatumia kitabu gani wakati wanasema Yesu ni Mungu, si ndio?
Mimi sijui natumia kitabu gani.
Hiyo ni kutoroka swali yangu. Ni sawa.
Sitoroki. Kwa sababu gani najua? Ngoja kidogo. Mimi nimetumia Qur'ani nikakuta Yesu si Mungu.
Na umejuaje hao watu ni Wakristo?
Ngoja kidogo. Na nimetumia Biblia nikakuta inasema Yesu si Mungu. Na nikatumia Qur'ani nikakuta inasema Yesu si Mungu. Kwa sababu ni makosa mahali Yesu anasema mimi ni Mungu. Sasa in short, nikashangaa hao watu wanaosema Yesu ni Mungu wanatumia kitabu gani? Nikachanganyikiwa. Wewe ukanisaidia, ukaniuliza swali wanatumia kitabu gani? Huyu akasema ni Biblia.
Wakristo wanatumia kitabu gani?
Wakristo hawana kitabu?
Na Biblia ni watu gani?
Hapana, sio ya Wakristo.
Ni wakina nani?
Ni maelezo ya Wayahudi.
Unaona Anwar unadanganya mbele ya kamera, unadanganya.
Haya, sawa. Mpe. Sasa umeniuliza Wakristo kitabu yao ni gani? Sawa, mpe. Umeniuliza Wakristo ni kitabu yao ni gani? Sawa.
Ndio.
Mimi nakujibu, tumpe huyu. 265, soma sharhi ya Farsi. Wakristo kitabu yao ni gani?
265 Qur'ani, kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake, kinasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, kitabu cha haki kwa dunia nzima.
Inasemaje? Ehe. Naam.
Inasema
Soma sharhi.
sharhi ama aya,
Sharhi. Mayahudi.
Mayahudi walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya Jumamosi.
Ehe. Ehe. Endelea. Aya ngapi unasoma?
65.
Hebu soma 68, 67.
Mayahudi walipopewa ile Taurati 68
Soma sharhi hapo.
68 inasema
Soma 365 basi.
365
Soma sharhi sasa.
inasema mwalimu, Mayahudi
Ehe. Wewe sikiliza vizuri. Mayahudi.
na Manasara kila mmoja katika hawa anajinasibisha na Nabii Ibrahim kuwa ni mtume wake, na hali ya kuwa Mayahudi kitabu chao ni Taurati,
Ehe. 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 Endelea. Ehe. Mpe, tunaenda step step. Mayahudi kitabu chao ni gani?
Torati.
Mpendelee.
na Taurati Si ya Nabii Ibrahimu bali ya Nabii Musa.
Tumemaliza hiyo, endelea.
Na Manasara
Yaani Wakristo
kitabu chao ni Injili.
mpe Wakristo kitabu chao ni gani?
Leo umekubali Wanasara ni Wakristo na unakataga.
Nisikize kabisa kabisa, sikatai. Nasema hivi, hakuna siku nimekataa.
Unakataga. Anwar,
Nisikize, hakuna siku nilisema manaswara si Wakristo. Nisikize.
niko na video.
Nimesema hawari, nasema hivi, nimesema hawariyun si Wakristo.
Niko na video yako ukikataa. Tunasemaga Wanasara wenye walipatiwa vitabu si hao Wakristo.
Hapana, nimesema, nasema subiri kidogo.
Leo hii umekubali ni Wakristo juu ya hoja yako.
Mayahudi kitabu chao ni Taurati, Wakristo kitabu chao ni gani?
Wakristo. Niko na hiyo video ukikataa.
Pale hapa imesema ni gani? Tutarudi kwa hiyo video, usinitolee timing hiyo.
So hapa ni Wakristo na Wanasara zote ni Kiswahili.
Anataka kuwepo, unajua 18 nishamuonea.
Issue ni anatoroka Osama.
Wewe nasema hivi, Mayahudi tumeambiwa kitabu chao ni gani?
Ni Torati.
Na Wakristo kwa mujibu wa hiyo sharhi, Manaswara yani Wakristo, kwa sababu katika Qur'ani Manaswara ni Wakristo.
Wanasara. Hiyo muongezea nitolea andiko pale nasema hivyo.
Ngoja kidogo, Manaswara sio Wakristo?
Hiyo sasa si unakataga.
Mimi sikataki.
Niko na video bana.
Aya, hiyo video ilete.
Niko nayo na kutolea tu.
Toa, toa, toa.
Haya.
Ah, toa.
Nataka
Aya, nasema hivi, subiri kidogo.
naitoa saa hii. Naitoa, niko nayo.
Ngoja kidogo. Haya, sawa, tuseme Manaswara sio Wakristo. Sawa, tukubaliane.
Wanasara si Wakristo, nataka kubali.
Sio Wakristo. Haya, waqalat an-nasara al-masihu ibn Allah. Aya inaanzaje? Waqalat al-yahud Uzairu ibn Allah. Waqalat an-nasara. Kwa mujibu wa Qur'ani tunaambiwa Manaswara wanasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Wanaswara.
Manaswara wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, Manaswara.
Oh.
Swali sasa, hao wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu ambaye Qur'ani imewaita Manaswara, je, Wakristo wanasemanga Yesu ni mwana wa Mungu?
Tumeona umerudi kwa ile swali yangu yenye nilikuwa nakuuliza, Wakristo wanatumia Biblia gani?
Ngoja. Nasema hivi, Biblia hawatumii. Wakristo kitabu chao ni Injili, Mayahudi kitabu chao ni Taurati, Waislamu kitabu chao ni Qur'ani. Biblia ni ya Warumi.
Haya.
Biblia sio ya Wakristo, ni ya Warumi. Subiri nimalize. Biblia ni ya Warumi, Greek, Italy. Injili ndiyo Manaswara wamepewa, wafuate wakakataa. Mayahudi walipewa Taurati, wafuate wakakataa. Waislamu wakapewa Qur'ani wakaifuata na wakahifadhi. Sasa natoa ushahidi, imani iliyomo ndani ya Biblia sio ya Wayahudi wala sio ni ya Warumi. Ushahidi 1:7 Warumi, mpe asome,
Alafu leo umenifundisha kitu mzuri na nataka, unaona vile umenifundisha hivyo vizuri?
utaelewa. Silimu basi.
Nataka unichangamkie hizi vitu mbili.
Ehe,
Tumesema hawa Wanasara ndio wanasema iti Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu kabisa.
Haya, usitoroke hapo.
Nitoroke mimi na niko hapa kila siku.
Usitoroke hapo.
Mpe asome, wewe ndo mgeni, mimi ni mwenyeji bana.
Haya, sawa.
Mimi nitoroke wewe? Wewe ndo unakujanga hapa mgeni, mimi mwenyeji kila siku. Nikutoroke wewe ndio unasema wewe Mungu ana mtoto. Wakati mimi nasema qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Niko katika haki na niko katika tauhid. Mimi ni dai, nitoroke wewe mushrik. Angalia huyu mtu, soma haya.
Inasema andiko la kitabu cha Warumi 1:7, kwa wote walioko Rumi
Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Wapi? Kumbe hii Biblia inaongelea na watu walioko kule Rumi, Italy. Ehe.
wapendwao na Mungu,
Unaona Biblia inaanza kuwasifia watu wa Italy. Endelea.
walioitwa kuwa watakatifu,
Biblia inaanza kuwasifia watu wa Italy hati waliitwa watakatifu.
neema na iwe kwenu na amani
Biblia inaanza kuwasifia watu wa Italy hati neema na amani iwe kwenu, wakati wao ni makhabithi. Wao ndio wameleta LGBTQ. Ukitaka kuangalia wanaume na wanaume kuoana, enda Italy. Imekuwa normal. Endelea.
itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Yesu Kristo.
Ehe. Endelea.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu, kwa ajili yenu nyote,
Kwanza. Endelea. Kwa ajili yenu nyinyi mlioko Rome, Italy, nyinyi watu wa Italy, ehe,
kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
ehe, nzima. Kumbe Biblia kazi yake ni kuhubiri imani ya Warumi wa Italy. So Biblia waachie Wataliano, Qur'ani waachie Waislamu.
Torati waachia Wayahudi, Wakristo kitabu yao Injili. Injili muliacha mkakimbilia vitabu vya Warumi.
Anwar, nijibu tu hii swali alafu mimi nipatiane mic.
Usilimu sio peteani wewe.
Ah, sawa, hata ukitaka.
Yaani unikaushe ko, ngoja kidogo. Wewe Jack Chirac. Yaani nikufanyie dawa hiyo time yote kisha usisilimu. Unasilimu my friend.
Sawa, nifundishe hivi. Nifundishe hivi, umeniambia aje? Hawa Wanasara walipatiwa, Wanasara ndo walikuwa wanasema hiyo Qurani imeongelea, hao ndo walikuwa wanasema eti Yesu ni mwana wa Mungu. Hawa Wanasara.
Kabisa.
Haya. Na bado unasemaga Wanasara ndo walipatiwa kitabu ya Injili.
Waliletewa kitabu.
Waliletewa kitabu cha Injili.
Inaitwaje? Injili.
Injili, si ndio Injili?
Mayahudi waliletewa kitabu inaitwaje?
Torati.
Endelea sasa.
Haya, sasa hawa Wanasara ambao waliletewa kitabu cha Injili ambayo ilitoka wapi?
Kwa Mungu kabisa.
Kwa Mungu. Hiyo wakati Allah anawatumanishia na anajua wanasema nani? Isa ni mwana wa Mungu.
Hawakuanza kusema kabla ya Injili, walianza kusema baada ya kuletewa Injili.
Wewe ulijuaje hiyo?
Subiri, nilijua hivi, walikataa. Mpe huyo 2:113, mpe huyo asome.
Ndugu yako ni Ruto
Mpe wewe. Nilijuaje? Mpe asome. Ati ndugu yako ni Ruto. Soma andiko.
2
Waliletewa kitabu Mayahudi kutoka kwa Allah. Wakristo Manaswara waliletewa kitabu kutoka kwa Allah. Sasa nini kimefanyika fanyika? Mbona leo hawamwamini Allah? Sasa sikiliza mahali imetokea shida na kuonyesha sasa. Soma hiyo
Qurani 2 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, na Mayahudi husema
113. Na Mayahudi hao hao waliopewa Taurati husema watu wa Injili,
Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao,
unaona wanaanza kulaumu Wakristo, wanasema hawana chochote cha mategemeo katika dini yao.
na ndio Manasara.
Endelea.
Na Wakristo husema
Na Manaswara sasa, yani Wakristo pia husema Mayahudi,
Mayahudi hawana chochote cha mategemeo katika dini yao,
Kwa nini sasa wanalumbana? Sasa sikiliza sherehe sasa, endelea.
na hali wote wanasoma kitabu
Na hali wote wanasoma kitabu kutoka kwa Mungu. Hawa wanasoma Taurati ya Mungu, hawa wanasoma Injili ya Mungu. Shida iko wapi? Endelea.
walichoteremshiwa bila ya kufuata yaliyomo ndani yake.
Liyomo mpe bila ya kufuata nini?
yaliyomo ndani yake.
Wakifuata yaliyomo ndani yake watasema Yesu si mwana wa nani?
Wako wapi hawa Nasara?
Si wewe hapo?
Mimi ni Mnasara.
Wewe si ni Mkristo?
Sawa, sawa, mimi ni Mnasara.
Wewe ni Mnasara?
Anitolee hiyo andiko inasema nisiseme. Kwa hiyo iko wapi hiyo kitabu niliteremshiwa?
Si ni Injili?
Iko wapi?
Injili. Sasa si wewe ndio uliteremshwa, mimi niliteremshwa Injili. Mimi yangu ni Qur'ani, nasema hivi, wewe niulize kuhusu Qur'ani, mimi nikuulize kuhusu Injili. Ulipewa, ulipeleka wapi?
Sasa nikikwambiaga
Wewe chak chak, subiri. Mimi niliuliza kuhusu Qur'ani na Mayahudi waulizwe kuhusu Taurati. Wewe si ni Mnasara?
Sawa, umeshabadilika jina, mimi ni Mnasara.
Iko wapi Injili? Ulipeleka wapi Injili ya Allah?
Sasa mbona unasema nilipoteza nikikwambia niko na Injili? Unajuaje nilipoteza?
Injili, ngoja kidogo. Injili ulionayo sio Injili ya Bwana Yesu, ni Injili kulingana na Mathayo, Marko, Injili kama alivyoandika Mathayo, Injili kama alivyoandika Marko, Injili kama alivyoandika Luka, Injili kama alivyoandika Yohana. Si ni kweli? Iko, subiri, si ni kweli?
Sawa, ni ukweli.
Iko wapi Injili kama ya Yesu?
Haya, sasa unaona unanibandikiza mimi ni Mnasara.
Wewe ni Mnasara.
Nikikwambia niko na kitabu ya Injili tena unakataa.
Sasa Injili, subiri, mimi ile Injili nataka ni Injili kulingana na Yesu.
Wewe unataka nini wewe?
I want the Injil according to Jesus. But what we have right now is Injil according to Matthew, according to Luke, according to Mark, according to John. Our question is, where is the Injil according to Jesus?
Sasa unataka kitabu iandikwe kulingana na vile wewe unataka.
Sasa ile tunataka Injili according to Jesus, hatutaki according to watu wengine. Nasema hivi, hata mimi naweza andika Injili according to Anwar na mchukue, lakini hiyo sio ya Mungu, hiyo ni yangu mwenyewe ya mfuko yangu. Sasa ndo tunauliza, where is the Injil according to Jesus? Do you have it? Unifanye Mkristo sahi?
Anwar, hii ni Quran kulingana na alama.
Qurani. Sasa
Ama juu nataka ikuje kwa Yesu direct.
Haya, subiri. Subiri.
Sasa hii ni Quran.
Subiri kidogo. Hii ni Qur'ani aliyeteremshwa anaitwa Allah, aliyeteremshwa anaitwa Allah. Aliteremshiwa mtu anaitwa Muhammad kupitia malaika Jibril ndani ya moyo wake. Allah alisema qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazalahu ala qalbika biidhnillah. Jibril alimletea Muhammad ndani ya moyo wake, Muhammad naye akairesubmit. It was initially submitted into his heart. He resubmitted through orally to our hearts. Allah akasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ikaja katika nyoyo zetu kupitia wahi, na sasa tumehifadhi Qur'ani. Sio hiyo makaratasi, Qur'ani ni ile wahi aliyeletwa Muhammad na ikahifadhiwa ndani ya nyoyo zetu. Na Allah akasema inna nahnu nazalna dhikr wa inna lahu lahafidhun, amezihifadhi ndani ya nyoyo zetu. Sisi saa hii Jack Chirac nakupatia challenge hiyo Qur'ani ikifichwa, for like tuseme tu ifichwe tu dunia mzima, itolewe challenge, irudishwe word by word the way it was.
Ndio.
Itawachukua Waislamu wachache, only 14, na kila moja amememorize chapter ngapi?
Moja.
Mimi nimememorize Fatiha, Muhammad amememorize Baqara, huyu amememorize Nisa, huyu amememorize Al Imran, yule amememorize Maida, yule amememorize An'am, yule amememorize suratul hivyo hivyo mpaka suratul Nas.
Nitolee mtu mmoja mwenye amememorize.
Subiri. Oh, mtu mmoja eh? Hata sikutolee mtu mzima, kijana mdogo, youngest among us.
Leta kijana mdogo nimpe challenge.
Aya, mdogo, youngest. Nani mdogo kabisa?
Na mimi ndo namuuliza.
Sio unamuuliza atasoma.
Sasa hiyo ni Hiyo ni challenge.
Nasema hivi. Nasema hivi, challenge ni hivi. Subiri kidogo. Kuna hebu kidogo, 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 kidogo.
Asiniambie yenye anajua, juu hata mimi kuna yenye najua.
Hebu nisikize wewe. Kuna vitu viwili unaya mix. Kuna ku safeguard. Subiri kidogo. Iko hapo huyo kijana mdogo akuje kwanza. Kuna ile kuhifadhi ile original text. Umenipata vizuri eh? Na kuna knowledge on original text. Kuhifadhi ni another issue na kujua ni another issue. Haya, nataka mwingine mdogo, njoo na wewe.
Anwar, naomba mimi ndo niwaulize.
Subiri wewe, sio kuulizana hapa. Nisikize sasa, subiri kidogo, subiri. Hatuongelei nani ana elimu kuhusu Qur'ani, nisikize vizuri eh? Hiyo ni issue nyingine. Tunaongelea preservation of the Quran, preservation of the wordings of the Quran. Kuna preservation na kuna knowledge. Vitu ngapi hizo?
Na Krami.
Subiri, mimi nazungumzia preservation na kuna knowledge. Mtu ambaye amepreserve Qur'ani ndani ya moyo wake, ameihifadhi, ndio inaitwa kupreserve. Amehifadhi ndani ya moyo wake. Hii makaratasi zikifichwa, moyo wake haiwezi kuchomwa moto maadamu yuko hai. Anaitoa kutoka kwa moyo wake kupitia akili yake, anairudisha exact wording kwa sababu amemorize. Sawa eh? Ni kama national anthem. National anthem kuna wanafunzi wamehifadhi, si ni kweli?
Ndio.
Bila kuangalia kwa kitabu, si anairecite?
Ndio.
Iko wapi hiyo national anthem? Iko ndani ya moyo wake.
Ndio.
Hakuna namna utaitoa kwa moyo wake. Kwa hivyo Kenya, hata watu wakihama, akienda Uganda bado iko ndani ya nini?
Ya moyo wake.
Akienda Amerika bado iko ndani ya nini?
Iko bado ndani.
Kwa hivyo hata constitution haihitaji kutafuta hiyo national anthem, ako nayo ndani ya nini?
Ako nayo ndani.
Same. Sisi pia Qur'ani tumehifadhi kama national anthem ndani ya nyoyo zetu. Sasa kwa kuwa tumehifadhi, in case ifichwe, ni kama constitution ifichwe, itamchukua mwanafunzi ngapi? Mmoja aliyesoma shule, aliyememorize national anthem, ataiandika the way it was, si ni kweli? Word by word. Same applies to Islam. Qur'ani tumehifadhi sisi ndani ya nyoyo zetu, hatuhitaji makaratasi. Huyu mtoto si Mwarabu, njoo simama hapo. Huyu kwanza hana elimu, sio alim min alulama, ni mtoto mdogo, ni Mwafrika, si Mwarabu. Qur'ani ni Kiarabu. Mungu akamtumia huyu akahifadhi ya Qur'ani ndani ya moyo wake, jambo ambalo kwa Biblia sio hivyo. Biblia hata mchungaji.
Yule mkubwa kabisa, yule ambaye hata akikonyoa anakonyoa kwa kusimama, huyo hajahifadhi hata one verse ya Bible. Sasa huyu atasoma one chapter, two chapter, three chapters. Huyu sio knowledgeable, sio alim. Kuna maulama hawajahifadhi Qur'ani, lakini wamehifadhi nini? Wamehifadhi ile knowledge ya Qur'ani. Ukimuuliza kuhusu tauhid anakuexplainia, lakini aya za Qur'ani hakuhifadhi. Lakini kuna wale ambao Allah aliwatumia wanaitwa hafidh al-Qur'an, wamehifadhi hiyo Qur'ani. Huyu mtoto Mwafrika kama wewe atasoma 3-4 chapters ya Qur'ani, atasoma a whole chapter. Kisha wewe Mwafrika mzuri uliyedanganywa na wachungaji ututolee tu 3 verses zimefuatana tu out of your mind.
Mimi nakutolea hata utafuti mtu mwingine.
Haya, sawa.
Mimi mwenyewe.
Haya, tusomee.
Mbona hutaki mimi nimuulize? Unaona unamuuliza yeye anajua.
Subiri kidogo, peana.
Anwar, challenge ni hivi.
Nasema hivi, subiri kidogo wewe. Umehifadhi sura gani? Sijasema amehifadhi Qur'ani yote, nisikize. Nimesema only 114 people.
Oh, sawa. Hapo muuliza vizuri.
Huyu amehifadhi another chapter, huyu amehifadhi another chapter, mwingine amehifadhi another chapter. Na Qur'ani ni 114 chapters. Subiri mwalimu, subiri usini. Qur'ani ni 114 chapters. Tutawaleta Waislamu 100 and ngapi? Mpe. 100 and ngapi?
14.
Kila mmoja amehifadhi one chapter, sawa?
Ndio.
Qur'ani in one second inafanyaje? Inarudi kwa kuwa imefichwa.
Ndio.
Na tunataka kutoa evidence ya kuwa tunaweza. Tutaleta tu 114 hapa na kila mmoja amehifadhi chapter yake.
Ndio.
Sasa nyinyi Biblia ni 66 chapters ama books. Wewe uhifadhi Mathayo yote, Mathayo yote hiyo. Kisha huyo Evans ahifadhi Luke yote.
Ndio.
Na yule ahifadhi Yohana, John.
Ndio.
Mkifanya hivyo saa hii out of your mind na kuwa Mkristo now. Na huyo akihifadhi chapters atasema mwenyewe.
Huyu amehifadhi gani? Oh, sawa. Sema yenye umehifadhi aisome yote.
Na sio moja, subiri, na sio moja, amehifadhi more than one chapter. Anaweza akawa amehifadhi a whole Quran hata usijue.
Na yeye si Mwarabu.
Na ni Mwafrika na hata hiyo Kiarabu hajui, lakini amehifadhi word to word.
Nataka
Word to word. Eh? Haya, soma kuanzia 114, 113, 112, 110. Hiyo ni Qur'ani sasa anasoma. Suratul Nas, Suratul Falaq, Suratul Qul huwa Allah, Suratul Ikhlas, usome. Akisoma 4 chapters, haya na nyinyi wewe usome Mathayo yote, yule asome Luke yote, yule asome John yote. Leo kaumane ni challenge. Tuangalie ni kitabu gani ya haki ambayo Allah amehifadhi. Inna nahnu nazalna dhikr wa inna lahu, sisi yetu tutaleta mahufadhi. Nyinyi mlete mahufadhi wa Biblia leo tuone, mahufadhi wa Bible tuone hapa. Kama kuna competition ya hifadhi ya Bible tutaona leo. Haya, Nas ila Falaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس. إذا جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Haya, subiri sasa. Huyu si Mwarabu na hata hajui hiyo maneno ni Kiarabu, hata hajui meaning yake, amememorize. Sasa kuna wale ambayo hiyo maneno aliyomemorize wanajua meaning yake, wanaitwa ulama, wako katika mujtamaa, watakuexplainia yale maneno in deep meaning na utayafahamu. Qur'ani kurudishwa ikiwa imefichwa itawachukua Waislamu 1 second. Biblia saa hii tunaficha, hata tufichi, funga Biblia, hata tufichi. Hebu rudisha Mathayo, soma Mathayo yote arudishe.
Chapter ya kwanza tu.
Si asome Mathayo yote, soma.
Yule si amesema yenye anajua.
Soma.
Wacha mimi niseme yenye najua.
Kitabu gani unajua?
Genesis 1:1.
Haya, sawa. Sasa sikiliza, Genesis ni chapter yote 1:1, umalize Genesis yote na kupatia 50,000 saa hii na nakuwa Mkristo saa hii.
Ndio. Yeah. Unadhani Genesis yote imebeba Quran mzima?
Soma. Hapana, wewe. Nasema hivi, wewe subiri, subiri, subiri.
Kweli ama? Naongea ukweli ama?
Nasema hivi, Taurati ya Musa mumeigawanya into 5. Nisikize, imegawanywa into ngapi? 5. Taurati ya nani? Wewe nisikize, Taurati ya Musa imegawanywa ngapi?
Mara tano.
5. Kuna Genesis of its own, ni chapter mzima hiyo, inaanzia Genesis 1, Genesis 2, Genesis 3 hivyo.
Ndio.
Kisha kuna kitu inaitwa the Numbers ya pili hiyo. Kisha kuna Leviticus, kisha kuna Deuteronomy. Sitaki yoyote. Si umechagua Genesis, one chapter ya kitabu ya Torati, soma whole chapter.
Ndio.
Saa hii inakuwa Mkristo.
Barshit bar Elohim bin Hasha bin Shubhahi. Basi inaendelea.
Haki ya Mungu kama sio
Ona yangu unacheka na yako nilikuwa na
Haya, haya, endelea.
Hii inasema
Haya, endelea, haya, endelea, endelea. Haya, endelea. Nasikia kwa nini? Haya, mkae. Haya, endelea, endelea. Haya, rudia hiyo na tumerekodi. Ukirudia the same, subiri. Ukirudia the same tunajua ni mkweli. Rudia.
Barshit bar Elohim bin Hisha.
Elohim umeongeza sana. Elohim umeongeza sana.
Ilikuwa si ndio inasema Barshit bar Elohim bin Hisha.
Anwar, angalia, hakuna Barashit bar Elohim, Barashit bara Elohim.
Wewe umeongezea yako, umeongezea yako. Umeongezea yako.
Haya, Jack Chirac.
Hata kudanganya.
Haya, subiri.
Hiyo ni Genesis inasema aje Moa?
Haya, wewe subiri, subiri.
Patia Moa niambie nasemaje?
Haya, subiri kidogo. Wewe subiri kidogo, subiri Jack Chirac, subiri.
Mpatie aseme nasemaje? Najua kitu nasema.
Wewe subiri Jack Chirac. Haya, tunakusikiza. Haya, soma yote. Na tunarekodi na utarudia.
Unaona kitu mtoto amesema?
Wewe soma yote.
Ndio inasoma. Unaona kitu mtoto amesoma?
Haya, soma.
Hii kitu amesoma na second mzima, kwani ni chapter karibia, umesema ni chapter 5?
Subiri, wewe soma.
Hizo ni sura 5.
Wewe soma wewe.
Kumbe Qur'an ni ndogo hivyo.
Wewe subiri, soma. Sasa naanza kulalamika.
Yaani hizi ni chapter 5 amesoma na sekunde.
Haya, fanya hivi. Jack Chirac, tusishindane.
Okay, kitu najaribu kusema Anwar ni hivi.
Ngoja kidogo.
Nimepata
Wewe subiri wewe. Soma hiyo. Hiyo baraka taki hiyo unasema. Soma.
Aya sawa, naisoma Anwar, kitu yenye najaribu kusema ni hivi.
Haya, soma. Soma.
Sinasoma.
Soma, wacha.
Unajua unapenda mahali pa kushindilia, unapenda mahali pa kushindilia.
Haya, sawa. Haya, sawa. Unaona hiyo maneno vile utaisoma wewe? Na tunampa mwingine pia tuangalie atasoma chapter nyingine kwa hiyo lugha. Hapa kama haitawaka moshi. Mwingine naye asome ile anajua, hata kama ni half chapter, hata kama ni one sentence, one sentence asome. Haya, maliza yako usome, tutafute kama kuna Mkristo mwingine duniani anajua kama vile ulivyosoma.
Hawako wanaijua yote wa.
You are the only one. Nani mwingine anajua? Hebu tafuta Mkristo mmoja hapo ukimpata, subiri. Mkristo mmoja hapo ukimpata, uliposoma wewe anaweza kusoma hivyo na kuwa Mkristo sahi right now. Ndio ujue wewe ni muongo. Ndio ujue wewe ni muongo. Mfano, subiri kidogo. Huyu kijana si amesoma Suratu Nas? Kila anaweza kusoma Suratu Nas mkono juu. Haya, anasoma Birabil Falaq. Kila anayejua Birabil Falaq mkono juu. Haya, amesoma Idha Jaa, kila anayejua mkono juu.
Acha nichague mmoja, acha nichague mmoja.
Haya, tulia wewe. Atarudia.
Wewe hebu enda hapo usome.
Asome hiyo hiyo. Hiyo anayosoma yule kijana.
Huyu kijana na
Haya, sawa. Huyu atasoma. Akimaliza, wewe utafuta Mkristo mwingine, hiyo maneno uliyosoma akisoma exactly kama wewe, Na kuwa Mkristo saa hii. Haya, njoo.
Mimi sitaki Ukristo imejaa.
Subiri wewe.
Ukristo imejaa.
Subiri wewe, kijana amesoma Suratul Nas. Wacha tuone atasoma kama huyo kijana.
Sawa.
Akishamaliza tupate Wakristo wawili watasoma ile kitu ulisoma wewe.
Ni sawa.
Exactly. Tunakuwa Wakristo saa hii. Leo ndakataumana. Soma Birabi Nas aliyesoma kijana, tuone kama zinafanana ama zinapingana.
Halo, hapo unapenda. Hapo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Mashaallah, mashaallah, tabarakallah. Takbir. Haya, Jack Chirac. Ukipata Mkristo mwingine, subiri. Wewe funga ya Qur'ani, wachana ya Qur'ani.
Ngoja, kuna mali amekosea, kuna mali nimeona amekosea.
Wewe subiri.
Kuna mali nimeona.
Wewe Jack Chirac.
Kuna mali
Subiri, tutarudi. Sasa si umesoma yako wewe. Mtafute Mkristo mwingine atasoma kama wewe na kuwa Mkristo sahihi. Haya, tafuta.
hapa kuna Wakristo.
Ati nini?
Wewe si mnasara. Uli biashara.
Ati nini?
Uli biashara sio Ukristo.
Nasema hivi.
Ukristo niko hapa peke yangu.
Waislamu takbir. Huyu jamaa anacheza. Sasa Jack Chirac tayari umeumbuka. Hiyo maneno uliyosoma hata kurudia uwezi, na hakuna Mkristo mwingine anaweza soma kama hivyo, hakuna duniani. Ni wewe tu ndio ujue hiyo kitu umegoogle ukaja nayo hapa. Wewe subiri, subiri. Subiri Jack Chirac. Kwa ufupi, Qur'ani Allah ameiteremsha na amehifadhi. Inna nahnu nazalna dhikr wa inna lahu. Biblia hakuna hafidh wa Biblia wala hakuna competition of Bible recitation duniani, hakuna. Iko? Mshaisikia Bible recitation? Lakini ukiandika tu Quran recitation, dunia mzima iko. Watu wamememorize the whole Quran out of their heart. Hakuna hata mtu mmoja anakosea, word to word. Ndio ujue hii ni haki, hii ni wahi yenu, wacheni, wacha kuhifadhi. Kila siku mnabadilisha badilisha, kila siku hii Biblia yenu mnabadilisha badilisha. Leo inakuja revised standard, kisha ikikaa kidogo re-revised standard. Imerudiwa revision sasa, ni kama ya shule, new syllabus. Biblia yao hiyo sasa. Kuna standard version, kisha kuna King James version, kisha kuna New King James version. Mnabadilisha badilisha now and then. Mpaka lini maneno ya Mungu mtafanyia revision? Ndio maana utakuta kuna Mkristo wa hii dhehebu haelewani na hii ingine kwa sababu wana Biblia tofauti. Lakini Qur'ani dunia mzima ni ngapi? Qur'ani ni ngapi? Na waliohifadhi Qur'ani wamehifadhi Qur'ani ngapi? Hiyo ni ya Biblia, kila siku mnabadilisha badilisha. Unajua kwa nini hamwezi hifadhi Biblia? Kwa sababu Biblia imetukana Mungu, Mungu akakasirika, akakosesha mahafidhi wa Biblia duniani. 1:25 wa Korinto wa kwanza. Biblia ilitukana Mungu, Mungu akawachana na Biblia. Saa hii Mungu anajua kitabu moja inaitwaje? Qur'ani peke yake. Allah akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Soma mwalimu ya 1:25. Osama, sijakuelewa.
Inasema
Sikiliza Biblia hiyo.
kwa sababu upumbavu wa Mungu, upumbavu wa Mungu, wanaudhu billahi min dhalik, una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu, udhaifu wa Mungu.
Kwa sababu ati nini? Hiyo ni Biblia. Endelea sasa. Endelea. Ati nini? Sasa ikiwa Biblia inatukana Mungu, atapatikana hafidh? Maneno inatukana Mungu kila siku. Qur'ani peke yake ndo maneno ya Mwenyezi Mungu, tena direct quote from God, direct revelation. Hii ingine ni maneno mlitengeza tengeza wenyewe tu, stori za ajabu na hapa na pale. Hebu Waislamu mkono juu, haya chini. Mkristo anayetaka kuwa Muislamu mkono juu. Nani angependa kuwa Muislamu? Nani angependa kuwa Muislamu? Kuna kakangu hapa nimemwona. Habari yako kakangu? Unaitwa nani? Brian.
Inasema
Inasemaje?
52:37. Inasema hivi.
Mto Furati. Soma hiyo.
Inasema Tofrati.
51:63 Yeremia.
Inasema mwalimu, inasema hivi.
Sikiliza Mungu anasemaje, ameachana na Biblia.
Inasema tena itakuwa utakapokwisha kukisoma kitabu hicho
Mwalimu kisha uwe na haraka bana. Unaona, ukikwisha kukisoma kitabu hicho kilichomtukana Mungu ikisema Mungu ni mpumbavu.
utakifungia jiwe
Unaona, hebu acha nimuonyeshe. Utakifungia jiwe hiyo kitabu.
na kukitupa katika mto Frati,
Mto. Unaona, Mungu ashatupa. Amesema hataki hiyo, ni khalas.
nawe utasema
Tulia sasa. Sasa wao walienda mtoni wakaichukua. Wakapangusa pangusa maji wakaleta juu ya meza. Iliambiwa tupa hiyo, hatutaki. Wewe unasoma kwa kazi gani? Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Haya, ashaelewa, anataka kusilimu sasa. Haya, nishakujibu. Si nimekujibu?
Haiko
Imetupwa wapi?
tupu.
Rudia tena. Njoo sasa, njoo uone. Njoo ndio uone. Muonyeshe hiyo mahali ilitupwa, muonyeshe hiyo andiko. Kaa hapo, wewe simama akae. Kaa hapa. Kaa hapo. Simama wewe. Akae aone, asilimu. Wewe itakuuma sana. Muonyeshe. Muonyeshe wewe, muonyeshe. Mungu amemtukana Biblia.
Inasema leo
Mungu akasema tupa hiyo kitu mubarabo.
tena itakuwa utakapokwisha kukisoma kitabu hicho
Tena. Unaona hicho kitabu ya Biblia ukishamaliza kuisoma
utakifungia jiwe
utaikifungia jiwe
na kukitupa katika mto Frati.
mpe. Unatupa wapi?
Kitabu gani hiyo?
Hiyo Biblia hiyo.
Wapi imeandikwa hiyo?
Hiyo.
Kitabu gani?
Si ni Biblia? Kwani kuna kitabu ngapi juu ya meza?
Hicho kitabu ni Biblia ama ni kitabu gani?
Ni Biblia. Waislamu takbir. Takbir.
Nauliza, kwani Qurani sio kitabu?
Qur'ani haihusiani na Biblia. Kwani nyinyi wanasoma Qur'ani mpepe? Kaa chini, kaa chini. Patie, mpatie.
Tena wakati wa dharura hakuna Qurani.
Subiri. Mimi nimesoma kitabu gani?
Biblia.
Imesema funga ya kitabu tupe wapi?
Wewe unaisomanga ya nini kama ni mbaya?
Wewe unaisoma.
Si wewe unasikia unaijua, unajua kila verse. Kwanza umesema kuna Revised Standard Version.
Revise.
Types of Bible used in Kenya today ni mingi, ni type kama 10 na kitu.
Haya.
Sasa wewe ulijulia wapi?
Haya, subiri. Haya, hiyo.
Wewe ulijulia wapi unasomanga ya nini kama ilitupwa kwa mto?
Haya, subiri. Biblia ni kama type ngapi? Subiri wewe.
Ulienda kwa mto ukaipanguza panguza ukajua?
Umesema Biblia ni type ngapi? Kama 10.
Ni mingi.
Mingi eh? Kama 10 na ngapi? Kama 10 na ngapi?
Kama 13 hivi.
Ya Mungu ni gani kati ya 13?
Yote ninaongea kitu moja. Hakuna tofauti ya Mungu.
Aya, sawa sawa.
Hakuna fashion wala nini, Mungu ni mmoja.
Aya, tulia, tulia basi, peana huko, Mungu ni mmoja. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Gaalada maanta war baa haystaa. Ilaah. Nani mwingine huko? Mzee, habari yako? Habari yako?
Mzuri mzuri.
Nimeuliza nani mwingine amekufuru? Wewe umekufuru?
Mimi namwamini Yesu, mimi sijakufuru Mungu wangu, ila Yesu wa Kurani si Yesu wangu.
Oh.
Sawa. Kwa hivyo
Subiri kidogo wewe, subiri.
wacha kuniendesha.
Sina shida. Yesu wa Qur'ani sio Yesu wako eh?
Tukubaliane kwanza, sio Yesu wangu,
Kwani wewe ni Mariamu umezaa Yesu?
sio mimi nimemzaa Yesu.
Sasa utasemaje ni wako?
Nimemwamini Yesu
Wacha kitu nyingine. Utasemaje mwanaume mwenzako ni wangu?
nimemhakiki Yesu wa Biblia, nikampima na wa Kurani, nikaona hawapatani.
Sawa. Wa Biblia ni wako? Mashallah.
Yeah.
Ha, gabadha walaashena mashallah. Mashallah 07. Mashallah. Haya. Rafiki yangu 0710 482 4.
Yes.
Wewe
Niambie.
hiyo tabia kusema mwanaume mwenzako ni wako wacha.
Hiyo ni tabia ni yangu.
Na ina shina lake, ina shina ambapo imechomozea.
Yesu si ni mwanaume?
Baki na maoni yako ni yako.
Wewe. Yesu si mtoto mwanaume?
Maoni yako ni yako.
Nasema Yesu ni mtoto mwanaume, si mtoto mwanaume?
Alizaliwa akawa katoto, akakuwa akawa mtu mzima.
Sawa, ni mwanaume ni mwanamke?
Ni mwanaume.
Na wewe ni mwanaume?
Ni mwanaume.
Utahitaji mwanaume mwenzako ni wako?
Kwa hali ya kuhitaji, wewe ndio fafanua hiyo kuhitaji.
Wewe. Nasema hivi, nasema hivi.
Fafanua kuhitaji unamaanisha nini?
Nasema hiyo nasema hivi, huwa inaanzanga hivyo. Sasa wewe waache hiyo tabia.
Fafanua, fafanua, fafanua.
Sema Yesu ni mtume wangu. Sema hivi, sema Yesu ni mtume wangu
Na mwokozi wangu.
Lakini usiseme ni wangu.
Ni mtume wangu.
Ni Bwana wako.
Ila Yesu wangu.
Subiri, Yesu ni Bwana wako.
Bwana wangu, yes.
Oh. Sawa.
Kiswahili cha Kenya, Bwana Kenya ni tofauti na Bwana katika Kiswahili cha halisi.
Sawa. Haya, sawa, sawa.
Sawa? Sawa?
Sawa. Na ni mume wako Yesu?
Kwa sababu ya fikra potofu za mtume wenu,
Anasema hivi, wewe subiri.
sikiza, sikiza, sikiza. Wacha usinifundishe yaliyo ya dini yenu. Maana Yesu wetu tunayemwamini nimemuhakiki hafanani na wenu.
Sasa sawa.